Na hii ni episode ya pili and this is second episode baada ya kuzungumza na DICKSON JOB punde tu baada ya yeye kusaini mkataba, kusinya, sio ndio kusinya na Young Africans. Nazungumza naye hapa, tunazungumza mambo mengi kuhusiana na timu lakini nafasi yake katika klabu ya Yanga. Naitwa Alwatan Abdulaziz, mwenzangu ni Frank Mpelumbe, nipo na DICKSON JOB. Kamanda, karibu tena Yanga TV, shehe wangu. Uko vizuri? Bana, kumekuwa na ushindani hasa katika klabu ya Yanga. Timu inapokuwa inafanya vizuri, ina maana kuna nguvu kubwa inafanyika. Tukiangalia defensive line ya Yanga inabadilika kila wakati. Leo tutamuona Bacca, tutamuona DICKSON JOB, tunamuona Doumbia, tunamuona Bangala, Mwamnyeto na watu wengine. Unaelezeaje ushindani huu uliokuwepo katika klabu hii na nafasi yako?
Ushindani ni mkubwa kwa sababu kila mchezaji anapopewa nafasi anaweza kufanya vizuri. Na hiyo inatujengea pia sisi kuweza kutengeneza timu bora. Kwa nini timu bora? Kwa sababu ina maana kila mchezaji anapokaa nje mwenzake anapopata nafasi, anapofanya vizuri, ina maana hata yule alokaa nje anaona okay, na mimi siku moja nikipata nafasi basi lazima nifanye vizuri zaidi ya yule ambaye yupo. Kwa hiyo ni kitu kizuri kwa sababu pia hata mchezaji ambaye una malengo pia ina maana inakutengeneza wewe kama wewe kuweza kujitengeneza kuwa bora zaidi ya wenzio. Kwa sababu ina maana ukiwa hujitengenezi kuwa bora basi ina maana hauwezi kuwa bora kufikia wale wenzio. Kwa hiyo muhimu ni wewe kama mchezaji kutambua na kuelewa kwamba natakiwa kuwa vizuri muda wote na wakati wote, kwa sababu kwanza kitu ambacho pia kipo katika timu yetu kwamba mwalimu muda wote anaweza kukupa nafasi, anaweza asikupe leo lakini kesho akakupa.
Okay.
Kwa hiyo ina maana sasa lazima wewe uwe bora wakati wote ili inapotokea nafasi yako inakuja uweze kufanya vizuri zaidi ya yule ambaye alikuwa anatumika mwanzo. Kwa hiyo hiyo ni jambo zuri, lakini pia ni jambo ambalo linakufanya mchezaji kuweza kufanya vizuri na kuweza kutimiza malengo yako.
Sawa. Licha ya kuwa unajua mpira ni mchezo wa ushindani pia, lazima upate nafasi ili ufanye vizuri, ili kama ambavyo umeongeza mkataba uongeze tena. Lazima ucheze ufanye vizuri kwa sababu watu wanatakiwa waone pale. Kunakuwa na ushindani wa aina fulani. Haujawa kikwazo kwenu katika mazungumzo. Tunaona unapiga story vizuri sana na wachezaji wote ambao pengine mnashindana nao nafasi, kina Bacca, kina Bangala, kina Mwamnyeto, mnazungumza, kuna mapenzi yanaonekana pale. Hii inajengwa na nini?
Iko ni kitu ambacho timu nzima tumekijenga. Hiyo imeanza kwa technical bench la walimu wetu ambao wametengeneza kitu ambacho kinaitwa upendo. Kwa ule upendo umeingia katika timu nzima kwamba mtu yeyote anapocheza basi mimi hata kama niyo nacheza naye nafasi moja lazima nimpe moyo, bwana, lazima ukapambane, pambanie timu yetu, kwa sababu ukifanya vizuri wewe ina maana tumefanya vizuri timu nzima. Kwa hiyo ni kitu kizuri. Kwa sisi ni tuna upendo na ndio maana tunaishi vizuri. Kwa hiyo yoyote anayepata nafasi basi ni kuombeana tu mtu afanye vizuri ili kuweza kuifikisha timu ya watu pale inapotakiwa kufika.
Sawa, timu yetu imekuwa na malengo na alhamdulillah Mwenyezi Mungu anasaidia, tunazidi kufanya vizuri. Kabla sijakuuliza kuhusu nafasi ambayo tupo robo finali na mambo mengine ya huko mbeleni, unapopiga hatua moja kwenda hatua nyingine, ina maana kuna vitu vingi ambavyo unakwenda kuvipata kwenye hiyo hatua nyingine. Diki, umecheza mpira hapo awali, umecheza mpira katika nyakati za nyuma hapa. Niambie, kuna kitu gani unakipata Yanga so special? Pengine ulikuwa ukivipata kule, lakini huku kina utofauti kwenye Yanga hii. Kitu gani ulikuwa ukikosa sehemu nyingine, Yanga unakipata pengine mara moja, mara mbili au mara tatu zaidi?
Kwanza kujitangaza. Kwa sababu Yanga niliongea hata katika episode ya kwanza kwamba Yanga ni klabu kubwa Afrika. Kwa hiyo mimi kama mchezaji ambaye nina malengo ya kufika mbali zaidi, ninapocheza klabu kama Yanga na ninapoaminiwa kucheza kupata nafasi, ina maana najitangaza zaidi nje ya nchi. Kwa hiyo hiyo inanitengenezea mimi nafasi ya kuweza kuonekana nchi tofauti tofauti. Kwa hiyo ni kitu kikubwa kwangu. Pia Yanga ina supporters wengi sana. Kwa hiyo ina maana inapokuwa na supporters wengi sana kuna vitu vingi ambavyo unaweza kuvitengeneza au kuvitumia kwa kuwatumia wao. Kwa hiyo pia ni kitu kikubwa. Kwa hiyo mimi kama mchezaji ni yani hivyo viko vingi, lakini hivyo ni viwili kati ya kwa kuna vitu ambavyo yani mimi naweza kutimiza malengo yangu kupitia klabu ya Yanga.
Hapo nimependa hapo. Unajitangaza zaidi kupitia klabu ya Yanga. Mwenyezi Mungu ajalie uweze kutimiza malengo yako kupitia klabu ya Yanga.
Amina, nashukuru sana.
Amin, inshallah. Tupo katika hatua robo finali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Nchi zote Afrika zinafahamu kwamba Yanga wapo hatua ya robo finali na Yanga ni klabu ambayo Sio ya kuelezea kwa maelezo mafupi unaokamaliza. Lazima uelezee maelezo marefu ndio watu wakuelewe kwamba Yanga ni klabu ya aina gani. Uwepo wetu robo fainali kwako wewe DICKSON JOB una thamani gani? Unamaanisha nini?
Una thamani kubwa sana haswa pia katika historia ya maisha ya mpira wangu, kwa sababu kuweza kucheza robo katika klabu kubwa kama Yanga na katika mashindano makubwa kama haya sio kitu kidogo, ni kitu kikubwa, na pia naenda kuandika historia kwa sababu ina maana leo kesho utapoenda pale Jangwani, basi jina langu utalikuta kati ya wale ambao waliweza kuipambania klabu na kuifikisha katika hatua kubwa na hatua nzuri.
Na inshallah. Na
Kwa hiyo kikubwa mimi kama mchezaji ni kitu kikubwa, lakini hatutamani kuishia hapo, na ndio maana tunajiandaa kwa ajili hata ya hiyo robo inayokuja tuweze kufanya vizuri na kuingia katika hatua inayokuja. Tunaamini au naamini pia nami nitakuwa mmoja kati ya watu watakao wameandika historia katika klabu hiyo.
Inshallah.
Inshallah.
Sema inshallah.
Amin.
Sawa. Mbali na uwezo wa kucheza vizuri, Kamanda DICKSON JOB, kwanza tutaeleza watu unaitwa nini, kwa nini unaitwa Kamanda, ili wanalifahamu wachache, tuwakumbushe kwanza kwa nini umekuitwa Kamanda. Tuwakumbushe kidogo.
Viko vingi vinavyonifanya niitwe kamanda, lakini kimoja hapo ambacho watu wengi wanakipenda, unajua mimi ninapokuwa kambini mara nyingi napenda kutumika kama mtu ambaye na time yangu kabisa ikifika kwamba kuna vyumba napitia, kwa sababu kuna vijana kule wasumbufu sana, kuna yani wanachelewa sana kupumzika.
Uwe kamanda.
Kwa kuna time waga mara nyingi natumiwa sasa kwenda kufuatilia kwamba bwana vipi wewe umelala hujalala?
Piga patrol.
Kama hujalala nachukua simu, pumzika, kesho utapata simu. Kwa hivyo vitu ambavyo na kwa jinsi tunavyoishi na nini na kutaniana, kwa hiyo ile kuna
Kibwana hakosi kwenye hiyo list ya kuchukua simu zake.
Kibwana mwanzo alikuwa mtu mmoja mbabaifu mbabaifu, lakini avoenda nikamnyoosha. Kwa sasa hivi kanyoka, sasa hivi mapema tu.
Simu za nani ushazichukua sana?
Aziz Ki, Mayele na Juma au simu zao nishachukua sana.
Ushachukua sana simu za
Nishagombana nao sana sana.
wawahi kulala, asubuhi kuna mazoezi.
Muda. Ukumbuke inabidi asubuhi kuna mazoezi na kesho kutwa tuna kazi ya watu. Kwa hiyo lazima tukaifanye vizuri kazi ya watu tuimalize.
Bwana Kamanda, kwa hili umetisha. Kuna manahodha katika klabu ya Yanga, lakini wewe ni miongoni mwa manahodha anapokosekana Bakari Nondo kwenye nafasi ya kikosi cha kwanza, unavaa usinga ule. Kuna spirit huo mtu unakuwa nayo unapokuwa umevaa kitambaa cha unahodha. Kuwa nahodha, kuwa kwenye kundi la miongoni mwa manahodha wa klabu ya Yanga kumebadilisha vipi maisha yako ya uchezaji?
Na kumebadilisha kwa kiasi kubwa. Unajua kwa umri wangu na kwa ukubwa wa timu yangu sio kitu kidogo unaweza kuvaa kitambaa.
Kitambaa kile.
Kuna watu wakubwa wapo mule uwanjani, lakini mamilioni ya Watanzania ya wananchi wanaoipenda klabu yangu wakaweza kuniamini na kuweza kuvaa kile kitambaa. Sio kitu kidogo wala sio kitu rahisi. Kwa hiyo inapotokea na kivaa, basi huwa najifeel proud sana, najikuta kwamba kwa nini kwanza nimekuwa mimi. Kwa ina maana nina kitu ambacho kimeonekana au kipo ndani yangu. Kwa hiyo lazima nikionyeshe au lazima nikifanye, lakini yote kwa yote lazima nipambane kwa 100% na niwahimize wachezaji wenzangu kuweza kufanya vizuri hasa katika mchezo husika ambao nimevaa kitambaa. Kwa hiyo sio kitu kidogo, sio kitu rahisi, lakini nashukuru kwa umri wangu kuweza kuvaa kitambaa na ninaahidi na nipende kuambia wananchi kwamba nitapambana na nitakipambania na kuipambania nembo yetu ili kuweza kufikisha timu pale inapotakiwa kufika.
Unakimuru kile, unakiweza vizuri kabisa.
Bila shaka
Uwepo wa wachezaji, umetaja hapo wachezaji wakubwa. Kuna very matured players, sio kwa maana ya kuwa tu matured kwa sababu wote wapo matured, no, kwa experience ambayo wanayo. The likes of Khalid Aucho, Yannick Bangala wamecheza mara nyingi michuano ya kimataifa na wamecheza michezo mingi sana.
sana sana.
Uwepo wao una faida kubwa kwako, eh?
Yeah.
Ipi hiyo?
Kwanza unapokuwa unacheza timu moja na experience player kama Bangala Aucho, viko vingi ambavyo unakutana navyo na unajifunza, kwa sababu wale washacheza nchi tofauti tofauti, washacheza mashindano makubwa, washacheza mechi kubwa. Kwa hiyo viko vingi ambavyo mimi kama mchezaji ambaye ndio nakuja najifunza kupitia wao. Ya, jinsi wanavyoishi, jinsi wanavyo. Unajua kuna mechi ambayo unakuta kuna mechi kama ile ya Klabu Afrikana, kwa jinsi hatua tuliofikia ile ambayo tunaenda kucheza kwao kule, kwamba tayari tushapoteza kila kitu.
Ile ya kwanza ile, okay, sawa. Tunisia sasa.
Sasa ina maana hii mechi sisi hiyo isiyo lazima tupate matokeo.
Alafu pale ndo unakutana sasa na wachezaji machuadi kama wale ambao washakutana zile mechi au washacheza zile mechi sana.
Washacheza sana zile mechi.
Kwamba lazima kwamba akili yako itulie. Lazima tujue tunahitaji nini, lazima tujue tunataka nini ile katika mchezo wa leo. Lakini unapokuwa mchezaji mdogo ambaye au katika timu hamna watu machuadi kama wale, sio rahisi unajua nyinyi kama watoto, kwa sababu hakuna mtu alikutana na mechi kama ya aina hiyo au mechi kama ile. Kwa hiyo unakutana na watu kama wale wanawatuliza, unajua bwana hapa tunapita hivi, tunafanya hivi kwa pamoja, mwisho wa siku timu yetu itafanyaje, itavuka. Lakini mnapokuwa wote wadogo, yani mtaongea, lakini mwisho wa siku kuna vitu vitakosekanika. Unajua lazima kuna wachezaji wale machuaji wawepo, lakini sasa viko vingi ninavyojifunza kutoka kwao, especially vitu kama hivyo ambavyo nimeongelea. Yeah, kwa hiyo kuna maisha fulani ambayo unajifunza kupitia wao na kuna vitu ambavyo pia napitia mule ambapo wao wamepita kwenye mazuri.
Sawa, tumalizie hapa Diki. Tukiwa tunamalizia, tupo katika hatua ya robo finali. Tunakwenda kukutana na Rivers United, wale ambao tumewahi kucheza nao. Hatukuwa na matokeo mazuri katika hatua za awali tulizocheza nao, kwa maana mara ya kwanza tumepangwa draw tukiwa tunacheza nao. Una usubiri kwa hamu gani? Yani kwa namna gani unausubiri huu mchezo ambao wananchi wameuita ni mchezo wa kisasi, kwa maana al-kisasi haq, kisasi ni haki yetu?
Nasubiri vizuri na najiandaa vizuri kwa ajili ya mchezo huo. Kwa upande wangu naamini mchezo utakuwa mgumu kwa sababu wao pia hata kufika katika hatua hii ina maana kuna vitu ambavyo wamefanya huko nyuma mpaka wameweza kufika katika hatua hii. Lakini mimi kama mchezaji najiandaa na niko tayari kwa ajili ya mchezo huo. Muhimu ni kufocus katika mchezo huo na kuweza kufanya vizuri. Lakini ninachoamini kwa umoja wetu sisi wachezaji, viongozi na mashabiki wetu, kwa sisi wachezaji kwa jitihada ambazo tutazifanya, tukipambana kwa 100% basi tutaweza kufanya vizuri katika mchezo huo na tutavuka katika hatua inayofuata.
Inshallah. Bwana, hili BBD hili limekukaa hili eh?
Mwenyewe unaona bwana.
Sasa unajua sikumbuki mara ya mwisho nilikuona lini ukicheza full back katika kikosi cha Yanga, ukicheza beki wa kulia. Lakini nikamwona mwalimu wa timu ya taifa amekutumia kama beki wa upande wa kulia na ukaassist mzee wangu. Kaja hapa tukaenda kucheza Kongo dhidi ya TP Mazembe, mwalimu akakuamini akakuweka pia ucheze full back ya kulia. Huu uwezo wa kucheza nafasi za nyuma nyingi ni umekuja baada ya kukua Yanga, ulikuwa ukifanya hivi hapo awali ama?
Haijaanzia Yanga, mimi nimeanzia toka huko nipotoka kwamba na katika pita pita zangu zote mimi nafasi hiyo nishacheza.
Ushacheza, una skills nazo.
Nishacheza kiungo mkabaji, nishacheza yani kwa vitu yani hizo nafasi kwamba nishacheza cheza lakini sio kwa mwendelezo. Ya, kwa hiyo kikubwa hata napopewaga nafasi ya kucheza katika nafasi hizo ni kusikiliza mwalimu anahitaji nini na ana plani gani katika mchezo huo, na ndio maana ameweza kunitumia mimi katika nafasi hiyo. Kwa hiyo nafuata maelekezo yake na pia na kutumia talent yangu basi ndio naweza kufanya hivyo.
Kiraka. Kwa Diki Kiraka. Bwana, nikushukuru sana, nikutakie kila la kheri. Tuna mambo makubwa ya kuyafanya katika michezo inayofuata. Tunakutakia kila la kheri katika mkataba wako huu mpya ambao umesaini na klabu ya Yanga, na kutakia kila la kheri katika maisha yako, the big brain defender commander.
Nashukuru sana kamanda.
Bwana, anaitwa DICKSON JOB, mchezaji beki la Yanga. Mimi nina ujumbe mzuri sana kutoka kwa SportPesa, wanakuambia bashiri kadri uwezavyo, kwa sababu wana kibunda cha kutosha katika mfuko wao, wanakupa wewe punde utakapoweza kubashiri kwa usahihi. Lakini pia sisi Yanga TV tunadhaminiwa na kampuni kubwa ya Haya, kampuni ya kimataifa yenye uzoefu wa zaidi ya miaka 15 katika soko la kidunia kuuza vifaa vya kielektroniki, AC nzuri, TV kali, fridge za maana za uhakika zenye garanti kubwa kabisa. Ni kutokana na ubora wa kampuni yao ya Haya, na kushauri uende kununua. Lakini pia fika katika jengo la Salamanda Tower, tayari ofisi za Haya zipo hapa, njoo ununue vifaa vyako vya kampuni kubwa ya Haya. Lakini pia nakushauri uweze kunywa maji ya afya pamoja na Jembe Energy, upate nguvu, upate na afya ili uweze kufanya mambo yako kwa usahihi kabisa. Kama bado hujasubscribe Yanga TV, fanya hivyo, utakuwa unapitwa na vitu vingi sana kama hujafanya hivyo. Lakini kama hujalipia Yanga app shilingi 2000 yako kwa mwezi, utakuwa unajikosea mwenyewe mwananchi, kwa sababu idara ya habari na mawasiliano pamoja na uongozi wa Young Africans unafanya kila jitihada kuhakikisha unapata uhondo, kwa sababu habari za Yanga sio habari tu, lakini zina uhondo ndani yake. Kuna makala, kuna interviews kule, lakini kuna habari kede kede zinapatikana katika Yanga App. Sina lingine la ziada zaidi ya kukutakia kila la kheri katika utazamaji mwema wa video zinazofuata kutokea hapa Yanga TV. Ni Alwatan, mwite Frank Mpelumbi.